Wewe boya, alafu uniambie kitu, alafu unanichukulia poa. Mimi nimekuja kistaarabu tukiungwana kwa sababu na mshikaji wangu nini ile baridi barafu katulia. Alafu unaletea mapepe. Mimi nakukata kichwa.
Sasa vitu kama hivyo mbwembwe ni vya kuongea katika mazingira ya kawaida. Ina maana umekuja kishari, si ndio hivyo?
Kabisa.
Umekuja kishari, si ndio hivyo? Basi fresh.
Ngoja ngoja.
Njoo na sheria.
No, no, no.
Njoo na sheria.
Tatizo kwetu Swahilini, mwendo kasi hatuna, sina uwezo wa pesa, nawaza kipi utanchuna. Hali yangu duni, we mwenyewe unaiona, nashindia kandolo usiku ndo napata nguna. Najua unapenda unanipenda sana. Maisha
Ni baraa. Unanichanganya. Niambie bibi wake mie, bibi ziwani, bibi mama, kibompole.
Niseme nini? Mimi nakupenda tu, nimejawa na upendo, umefurumia hadi juu, unamwagika tu.
Unanichanganya. Niambie. Kwa jinsi ulivyonisogeza najua kuna jambo unataka kuniambia. Haya, niambie.
Wala sio uongo. Mbwembwe, unanivuruga. Mbwembwe, unanivuruga.
Nasema kutoka ndani ya uvungu wa moyo wangu kwa jinsi ninavyopenda wewe. Unajua nimezunguka lakini nimeamua kwako nitulie. Yaani sitaki mwanamke yeyote.
Wewe unanichiti wewe.
Sasa na mapenzi gani sasa kupigana sasa?
Taratibu nakupoka nini? Mimi natakiwa nikukaribie.
Sasa
Kile kidemu kile kiko gengeni siku ile nakipa nyanya za 300, mfuko umejaa top. Sio kidemu chako wewe.
Sasa mbona niko kwenye sherehe sana naimba nyimbo za msiba?
He, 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 he. Naomba tupishe naongea na dadangu.
Ingia ndani kidogo tumsikie na ujinga wake. Wewe una adabu wewe, wewe una adabu, unamfanya hivi, unamfanya kwa sababu gani?
Kwa huyo. Kwa kindururu hiki. No.
Kindururu hicho ndo starehe ya dada yako. Mimi kuna nishawahi kugonga kwenye nyumba ya mtu tukaingia mapenzi ya mtu. Niliwahi kuingia kwa nani hasa hapo, au mtu akapita nikaanza kumchunguza mtu anapita barabarani? Nimekaa nyumbani kwangu na mpenzi wangu, na shida gani?
Kichoneta hapa mimi kuhusu hiki kijamaa chako, si kijamaa chako, si kinini chako hiki ndio kichoneta hapa. Hiyo tabia sio nzuri. Yaani kila mtu mtaani anakusema wewe.
Wewe ni utu uzima na mapenzi vinaingiliana vipi?
Kwa kindururu hiki. Unaona naye vipi kitandani kwanza?
Ha?
Ndio ujisikie vibaya na wewe mwili unamkumbatia kumbatia huyu anafanya nini yuko? Anakusaidia nini dada kusema kweli yule kaka jamani? Kuta anataibu baba yenu anataibu huyu baba yenu kuna fukuzana tu kama kitu gani sijui. Na kupigana mnapigana mnapigana kutia aibu.
Nakuomba usiniharibie Maila. Maila, nakuomba usiniharibie tafadhali.
Kwenye ukweli nakwambia ukweli. Mimi mdogo wako nasikia aibu. Kama ujisikia aibu wewe, mimi najisikia aibu. Habari zako ziko hapa. Mtaa mzima kusema wewe. Juzi umetoka kupigana pale mitama. Utu uzima kama wewe kwenda kupigana barabarani wewe.
Wewe leo unamlisha hivi, unaona unamlisha, lakini kesho kesho kutwa atakulisha yeye.
Mimi.
Mimi naongea na nani hapa?
Ila si uozo.
Hapo nitakupiga wewe.
Akida. Nikwambie tu ukweli. Mimi amefanya nikwambie singefanya kama hivi. Mbona mtoto aibu mwenzako mtaani. Sio vizuri kufanyika. Na siku nyingine nilikuwa nalifukuza kwa sijui. Uone kwa siku nyingine.
Shenzi. Sasa ndio mapenzi ya watu. Huo yaone. Au hujawahi kupenda wewe? Subiri siku ukipenda ndio utakapokuja kujua kuongea unaongea kitu gani hapo. Usiku ukipenda ndio utajua unaongea utopola, unaongea ujinga, unaongea jambo la maana. Nikulishe mimi, nikuvishe mimi na masharti unipangie. Wewe mtoto ni mjinga eh? Baby. Njoo kwanza, usikasirike mpenzi wangu.
Kuna kama wale usiwalete hapa, wasio wanakuja. Sababu kwa mimi mbaya. Au kama unataka mimi niondoke.
Ah, Usifike huko. Kwani mimi nimekufukuza? Mimi nimekuletea salama tu dakika moja. Mimi sinakuheshimu.
Kwa hiyo mume wangu unaniachaje?
Kukuacha kivipi labda yani?
Yaani kwamba mwafaka wetu leo mimi naishije na kula nini?
Hivi mke wangu Zubeida, niongee mara ngapi uweze kunielewa? Si pesa nimekuachia kula pale toka muda ule.
Shilingi 1000. Yaani mume wangu kabisa shilingi 1000 kuanzia saa hizi jua linawaka asubuhi mpaka jioni mimi nile shilingi 1000.
Kitu ambacho unashindwa kufahamu mke wangu. Sawa sawa. Kwa hiyo shilingi 1000 unaidharau. Lakini nikwambie tu kitu kimoja Zubeida. Kwenye kuitumia shilingi 1000 ni rahisi sana kuliko kwenye kuitafuta kwake. Natafuta pesa katika mazingira magumu sana. Alafu wewe unapokuja kuidharau unakuwa unaniumiza mimi, sio mtu mwingine.
Ah, mume wangu hapana, umezidi jamani. Hivi kweli kila siku mimi nile mboga za majani jamani? Ka hapana aisee, mimi nimechoka. Yaani sikufichi kabisa nimechoka, nakwambia kabisa ukweli. Mimi ile 1000 hainitoshi. Siwezi mimi kushindia chai kuanzia saa hizi mpaka kumekuchwa jioni, jua linazama mimi ndo nakuja kula.
Mke wangu, hata kipindi nakukabidhi hiyo pesa nilikwambia kwamba inatosha. Nilikwambia haitoshi, ila jaribu kuitumia katika mazingira ya kawaida. Tumia kiugumu hivyo hivyo, kwa sababu ndo maisha nilikopo nayo sasa hivi mimi.
Mimi sio kuishi na shilingi 1000. Hivi mume wangu kila siku mimi asubuhi sieleweki, mchana sieleweki, jioni sieleweki. Nywele hizi nikisuka leo mpaka mwakani. Nguo hizi hata siku moja hujakununulia nguo. Kweli maisha gani haya?
Kwa hiyo hiyo kauli mke wangu unapoongea unamaanisha nini? Kana kwamba kila siku ya Mungu na ukataza usipende kutoa kauli mbaya, kauli ambayo hata Mungu apende isikilize kwake yeye. Umechoka, umechoka na nini? Kwa tuivunje ndoa? Kitu ambacho hakiwezekaniki. Jaribu kuwa mvumilivu, jaribu kuvumilia. Riziki ya mtu Mungu ndiye anayepanga, sio mimi. Naomba nielewe kwa hilo, tafadhali. Naomba unielewe kwa hilo. Tusitiane mikosi asubuhi yote, tusitiane mikosi mpaka jasho linanitoka sasa hivi kwa maneno yako tu hapa. Jaribu kunivumilia bwana Zubeida, mimi sina hela sasa hivi.
Wewe nenda. Nakwambia wewe nenda. Mimi siwezi kuendelea kuishi kwenye maisha kama haya kila siku. Siwezi, nimechoka. Mwanamke gani sibadilika chochote? Wewe maisha gani haya?
Ndugu yangu. Vipi?
Ndugu yangu, kama ulivyozungumza wewe, kuna wakati maisha yanapanda, kuna wakati maisha yanashuka. Kushuka kwa maisha ni akili yako na kupanda kwa maisha ni akili yako. Lakini kwangu mimi sasa imekuwa ngumu. Yaani inanichanganya, inanivuruga. Ndugu yangu, jambo ulilofanya naomba unimalize mwenyewe. Maana kinyago nilichokichonga kinanitisha mwenyewe. Mara nyingi Waswahili wanasema waungwana wavumiliana japokuwa waumizana. Lakini yule mwanamke ananiumiza sana mimi. Nimeshindwana naye yule mwanamke, mimi nimeshindwa.
Taratibu bwana Mbwembwe. Taratibu. Kwa sababu wewe maisha yako mimi nayafahamu vizuri sana. Mara ya kwanza ulinifuata ukaniambia, ndugu yangu, mimi mambo yangu sielewi. Hizi kazi mimi siziwezi. Na ni kweli. Wewe ni mvivu sana kwenye kufanya kazi. Sasa nimekutafutia yule mshangazi angalau uweze kunini kusimamia baadhi ya mambo yako yaweze kukaa sawa. Sasa nashangaa ndugu yangu leo tena mwisho wa siku ananiambia ati umeshindwa. Ah, Mbwembwe. Hebu acha mambo bwana, usisikize mambo ya walimwengu. Wewe mwanamke anakupenda sana unajua.
Yule mwanamke bwana mimi hanipendi. Yule mwanamke mimi ananitesa. Kwa mtu unayempenda utamsikiliza, lakini yeye kila ninapoenda kukaa mimi na yeye yupo hapo hapo. Nikikaa kidogo ananipigia simu. Nikifanya hivi, yani ananitesa kabisa, yani ananichanganya. Yani sometimes asinikute naongea na mtu yoyote. Hata akinikuta naongea na mwanamume muda mwingine. Yani nataka muda wote tukae mimi na yeye tu. Sasa inawezekana vipi hili jambo?
Ndugu yangu, ndugu yangu. Wewe mara ya kwanza wakati mwanamke unamtaka, si unifuata mimi mwenyewe? Au kunifuata? Si unifuata? Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi najua ndugu yangu macho ameshaanza kuona sasa hivi. Yaani umeshaanza kuona hapa mtaani, yani macho yamepata nuru. Na nuru imetokana na pesa. Pesa hizo hizo unazoingia kwa hao wanawake na kupata nuru, amekupa yule mwanamke. Acha ujinga. Vijana wangapi watafuta maisha ndugu yangu? Wanawake wako wengi sana, lakini ukimpata mwanamke ambaye anaweza kukusimamia wewe kuanzia hatua ya kwanza mpaka mwisho, mheshimu brother.
Ase, bora mateso hayo. Na nimegundua kuwa hizi nyumba zina siri kubwa sana. Wewe usione watu na magorofa na manyumba na magari, watu wanatoka na ingia, wana siri kubwa sana. Wanaweza kaa na amani kuliko hata sisi. Bora ukose kitu uwe na amani kuliko kuwa na kitu kawa una amani. Mimi sina amani kwenye swala la mwanamke.
Ah, leo hii. Ha? Yaani leo unamuona mama mkubwa. Yeye mara ya kwanza alikuwa binti mdogo, si ndio?
Mnashirikiana tendo la ndoa nini, maisha yaenda vizuri. Leo sasa ameshakuwa mkubwa kwako. Shalo, acha upuuzi. Acha upuuzi. Kwanza isitoshe wote wenyewe wafupi. Ila wewe tatizo lako nimeshakuja kujua sasa hivi wewe tamaa. Yaani sasa hivi umeshaanza kuwatamani hawa mabinti hapa mtaani wadogo wadogo. Mara kwanza ilikuwa hakuelewi kwa sababu ulikuwa huna kitu. Ila sasa hivi una upele. Yaani upele unao mfukoni unakuwasha kila wakati. Unataka kuonekana kwamba sasa wewe ndo kidume. Unafeli ndugu yangu.
Sawa, mimi nina tamaa ya mapenzi na nakubali. Lakini pia wewe ndio ulomsaliti Yesu. Wewe Yuda.
Tatizo kwetu Swahilini, mwendo kasi hatuna. Sina uwezo wa pesa, nawaza kipi utanchuna. Hali yangu duni, we mwenyewe unaiona. Nashindia kandolo usiku ndo napata nguna. Najua unapenda unanipenda sana, maisha yangu ndo yanakuchanganya.